Sisi sukari kwa kweli bei yake inatuathiri kwa sababu sukari ina matumizi mengi. Kuna wale ambao wanategemea sukari kwa kutupika maandazi, kuna wengine wana migahawa. Kwa hiyo kutokana na sukari walikuwa wanaendesha familia zao kutokana na upatikanaji wa sukari kwa bei nafuu, kwa bei elekezi ambayo bei rafiki. Lakini sasa hivi sukari imepanda, inawafanya wawe na changamoto upatikanaji wa riziki, kwa sababu kile ambacho kipato ambacho walichokuwa wanakipata, faida waliokuwa wanaipata zamani kipindi sukari inauzwa 2800 au 3000 ilikuwa tofauti, sasa hivi tofauti na faida wanaoipata sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi faida wanapata chini, wakati mwingine hawapati faida, na wengine wamefunga migahawa, na wengine hawapiki maandazi kwa sababu sukari iko juu. Kwa sababu mtu alikuwa anapika maandazi, sukari anauza maandazi anauza shilingi 100 au shilingi 200 kwa kipimo kile cha kwa ule mkato ambao alikuwa anaujua yeye. Lakini sasa hivi analazimika apunguze nini kiwango cha kipimo cha maandazi. Kwa hiyo akipeleka sokoni kile kipimo kinakuwa kidogo, kwa hiyo mwisho wa siku maandazi anarudi nayo kwa sababu watu hawakuzoea kipimo kile, kwa hiyo inakuwa changamoto kwake yeye. Kwa hiyo mwisho wa siku anasitisha ile biashara. Kwa hiyo chanzo ni nini? Sukari ndiyo imemwathiri yeye kusitisha ile biashara. Kwa hiyo sukari, upandaji wa sukari ina athari kubwa kwa wananchi.
Kwa kweli sisi imetuathiri kiasi kikubwa, kwa sababu pia tunapata changamoto katika uuzaji wa chai. Chai zinabaki, wateja wamepungua kwa sababu bei tuliyokuwa tukiwauzia awali hatuwauzii kwa sasa. Imebidi na sisi tuongeze japo tupate kiasi chochote kidogo kulingana na bei ya sukari, kwa sababu kiukweli sukari imekuwa iko juu sana. Awali sukari ilikuwa ni 2800, 2600, lakini kutoka 2800 mpaka kufika 4000 kwa kweli ni bei kubwa sana, bei kubwa sana. Inatufanya tunakuwa na changamoto nyingi sana. Yaani kwa sasa hivi baadhi ya familia nikiwemo na mimi, nyumbani chai imekuwa changamoto. Imekuwa changamoto kwa kweli. Nawaambia tu wakae waangalie, kwa kweli maisha sasa hivi ni magumu sana. Hii mifumuko ya bei ya vitu inatuumiza sana. Inatuumiza sana. Hasa nikiangalia wanawake wengi sisi ndo tunao beba majukumu makubwa ya familia. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli.
Kwa sasa Mwanza sukari kwa kweli haishikiki. Kaya nyingi sana sasa hivi hazinywi chai kabisa, ikiwepo mojawapo kaya yangu mimi, kutokana na gharama kuwa juu, haishikiki na maisha kama mnavyoyaona kwa kweli sasa hivi yamekuwa juu kidogo. Hasa bidhaa kama hizi zinapopanda inazidi kutuumiza zaidi. Kwa hiyo mimi niombe tu serikali yetu sikivu iweze kuliangalia hili jambo kwa jicho la tatu kwa kweli.
Shida tunashindwa kufahamu kwamba inatokea wapi, kwa sababu muda mwingine tukienda sisi kuchukua sukari tunakuta imepanda, lakini tukiuliza tatizo ni nini, wanadai kwamba na wao hawaelewi. Wateja wanalalamika, wanadai kwamba labda tunawaibia, lakini na sisi tunakutana na hizo bei zinapanda mara kwa mara. Hapo tulikuwa tunaona labda waingilie kati kwenye viwanda vile vikubwa vya sukari, ili wajaribu kuzungumza nao kwamba changamoto inatokea wapi, ili sukari iweze kushuka bei.
Uhalisia tunachukulia bei ile ambayo unaipata kwa huku, kwa sababu nakuta labda sukari unainunua 170,000 mfuko. Unapoinunua 170,000 lazima na wewe utaongeza. Unapoongeza unaonekana unaiba wewe.